Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murua na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Katika watu ambao naweza nikasema tunawaonea huruma, lakini pia wanapitia nyakati ngumu ni wanawake. Wanawake wao wanapitia nyakati ngumu sana katika kipindi ambacho wanakutana na vitu ambavyo hawakuvitarajia kwenye mahusiano. Huyu ni moja kati ya kina dada hao ambao wamepitia changamoto hizo katika mahusiano. Kama wewe umefuatilia video chafu, basi utakuja kugundua kwamba huyu ni moja kati ya wahanga wa hiyo video chafu. Anaitwa nani? Kwa nini tumekutana naye leo hapa? Ilikuwaje mpaka video zake zikasambaa kwa staili hiyo? Tutapiga naye story na nadhani ni majibu ambayo atatupatia. Dadangu, mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Fresh, kwema?
Kwema.
Mimi si jambo, yawezekana nikawa nakufahamu, lakini wengine ni mara ya kwanza leo wanakuona. Kwa majina unaitwa nani labda dada?
Kwa majina yangu niliopewa na babangu na mamangu naitwa Zaina Omari, jina langu la sanaa naitwa Sabrina, na mimi ndo nilocheza kwenye video chafu.
Okay. Sawa. Kabla hatujafika kwenye video chafu, Sabrina ama na Zaina Omari?
Yeah.
Okay. Zainab Omari, wewe ni mwenyeji wa wapi? Asili yako ni wapi? Labda kama ulibahatika kusoma kidogo.
Mimi ni mwenyeji wa Tanga, hapa Dar es Salaam nimekuja kutafuta maisha, ila mimi ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, na huko ndo niliposoma darasa la kwanza hadi form 4. Yeah.
Kwa hiyo umesoma Korogwe darasa la kwanza mpaka form 4.
Nimesoma huko, baada ya kumaliza shule ndo nikaja Dar es Salaam.
Sawa. Korogwe naifahamu kidogo. Korogwe sehemu gani pale? Na umesoma shule ipi labda? Elimu yako imeishia kidato cha ngapi ama chuo wapi?
Chuo sijafika, ila nimeishia darasa la 12 ambao ndo form 4. Na Korogwe ni kubwa sana. Siishi Korogwe mjini, mimi ni Korogwe vijijini. Shule inaitwa Mpale, iko ndani ndani huko.
Mombo nini?
Hapana, sio Mombo. Wanaita kwa Shemshi kama unapajua.
Sawa sawa. Sawa. Tunafurahi kukuona na nimefurahishwa na ulichokizungumza kwamba ni asili yako ni Tanga, lakini mjini imekuleta maisha. Ilikuwaje ukaja Dar es Salaam?
Baada ya wazazi wangu kufariki, ikanibidi nije mjini nitafute maisha ya hapa na pale. Lakini katika kuja Dar es Salaam pia nikakaribishwa, nikapewa mimba kwamba mimi ni mama wa mtoto mmoja, yani ni single mother.
Hebu ngoja kwanza. Kwa umetoka zako Tanga ukafika mjini, vijana mjini wakakukaribisha.
Baada ya kufika mjini nilikuwa naishi na dada yangu. Alikuwa anafanya kazi ya mama ntilie kwa maeneo anaitwa Kurasini. Na mimi nilikuwa msaidizi wake. Na yule mwanaume nilipatana naye katika mazingira hayo. Japo dadangu alijaribu kunihusia kwamba mdogo wangu huko unakopita siko, unakosea hivyo. Lakini sasa unajua tena kipindi hicho ukiambiwa hivyo unasema hapana. Mapenzi hayaangalii hela, hayaangalii nini, mimi nimependa.
Oh.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Lakini baby daddy yupo?
Baby daddy hayupo.
Amefariki?
Hapana, hajafariki. Ila sipo naye, sijui yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo sina mawasiliano naye kiufupi.
Sasa kwa hamna ile kulea mtoto pamoja?
Hatuna ile kulea mtoto pamoja, mtoto nalea mimi mwenyewe, nasimama mimi mwenyewe katika engo zote, akiumwa shuleni, hivyo nasimama kama mama.
Aisee, pole lakini hongera sana kwa sababu kama na wewe ungemkataa mwanao ama ungeingia kwenye dimbwi la kumtoa, yawezekana tusingekuwa na mama wewe kwa sasa, si ndio?
Ndio.
So hongera kwa kuwa mama ambaye ulimpenda mwanao tangu akiwa tumboni. Turejee kwenye video chafu. Hongera kwanza, umeonyesha uwezo mkubwa. Turuke ameniambia ndo unaanza, lakini umeonyesha uwezo mkubwa sana. Lini ulitambua kwamba una uwezo wa kuwa na mwanasanaa? Yani lini unaweza ukaigiza?
Wanasanaa nilitambua muda, kuna shemeji yangu hivi alikuwa anaigiza. Anaekaga status link za movie zao. Kwa hiyo mimi nikamcheki nikamwambia, kumbe shem na wewe unafanya kazi hizi. Na mimi huwa napenda sana kuigiza. Kwa hiyo kama inawezekana naomba na mimi unipe support yako. Akasema basi usijali, kama upo tayari na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kweli hajaninyima hiyo fursa, akaniita siku moja, nikaenda nikaingia katika kundi lao, tukaenda location mara ya kwanza. Hivyo japo sikwenda kwamba nilienda kushuti kama nilishuti, hapana, lakini nilienda kutoa support kwa sababu ni sanaa, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo naipenda kazi yangu.
Hongera sana. Sasa tuje kwenye video chafu. Picha inaanza kwa mfano kwenye episode ya 5 inaonekana wewe video zako zimejulikana, zimevuja, ambazo ulitembea na mwanaume nje ya mumeo, na yeye anaenda kaenda kuonyesha kwa rafiki yake, rafiki yake akaziiba na ikatumika kama fimbo ya kukuchapia sasa, ili naye rafiki apate asiendelee kusambaza video. Lakini kumbe unavyofanya hivyo ndivyo unavyozidi kujidhalilisha. Nikirudi kwako, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kucheza scene ya namna ile?
Kiukweli ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu, lakini sio ngumu sana. Kama ni msanii, ina maana kazi yoyote utakayopewa unaweza kucheza. Ukiambiwa cheza chizi, unatakiwa ucheze kama msanii ili kuonyesha kazi yako. Nilicheza, nilichiti ndoa yangu kwa sababu mume wangu hakuwa mtu wa nyumbani sana, ni mtu wa kazini. Kwa hiyo tamaa za kimwili zikanipelekea kufanya kitu ambacho sikustahili kukifanya. Maana kimeniletea madhara juu ya madhara, mpaka kwenda kutembea na wanaume wawili na kumbe wote ni ndugu zangu. Kwa hiyo so kitu kizuri kufanya mambo kama hayo, na kama msanii tunavyofanya kazi zetu, tunavyoelimisha jamii, sio kwamba vile tunavyofanya na nyinyi mnatakiwa mfanye hivyo. Hapana, tunawaelimisha ili msiende kama ilivyoenda hiyo movie. Natakiwa mbadilike, utoke katika upande wako. Kama unamuona mume wako haeleweki, haelewi, mnaweza mkafikia sehemu ambazo ni stahiki, labda kwa wazazi au mshenga, bwana mume wangu mimi 1 2 3 hivi na hivi simuelewi. Ili kukalishwa chini, kujenga ndoa yenu, muimarishe vizuri, anaweza akajirudi katika hali ya wanaume wake, yani kusimama kama mume ndani ya nyumba. Lakini kusema uchiti au yani uchepuke na huyu na huyu, hapana, hilo sio jambo zuri, na sio kwamba labda unamdhalilisha mwanaume wako, ila pia unajidhalilisha wewe. Na katika jamii pia sio kitu kizuri. Kama hiyo video chafu sio kitu kizuri sana, kwa sababu umefanya kile kitu ukiwa faragha, ukiwa na mtu wako ambaye umemwamini, ukaona acha nifanye hiki kitu. Kwa hiyo hukutarajia kwamba ulimwengu ama dunia itaona kile kitu. Kwa hiyo ukipigiwa simu, halo bwana, kuna video zako au umetumiwa WhatsApp unaikuta, ni kitu ambacho yani lazima kwanza ukae chini utafakari kwamba hiki kitu kimekuwaje, na kama yeye kaona, ina maana ni wangapi wameona. Kwa lazima ukae chini utafakari jinsi ya kufanya, na kwa umuulize huyo mtu kwamba kazipataje na ilikuwaje hivyo. Lakini katika jamii sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama watu ambao tunafanya hivyo au mnafanya hivyo, hamtakiwi kufanya hivyo. Inabidi umheshimu mtu au mheshimu mwanamke, kwa sababu unaponizalilisha mimi mwanamke, hujanizalilisha mimi tu, umemzalilisha hadi dada yako, mama yako, kwa sababu wote ni wanawake.
Kwa hiyo tayari kishakuwa kitu cha faragha. Hiyo ni faragha, sio cha jumla, yani cha jamii kwamba kila mtu aone. Ehe. Inatakiwa mtu umeaminiwa, inabidi na wewe utie imani, uaminike. So umefanya kile kitu unaenda kuonyesha washikaji zako. Washikaji zako nao unawaonyesha pia wanapatwa na tamaa. Na yeye lazima anitishie kwamba bwana, mimi nina vitu vyako hivi na hivi na video zako, usipotaka kuja nazitupia mtandaoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukae chini useme, hiki kikitupiwa mtandaoni hii video, so watu yani, so ndugu zangu wataona, yani ukoo wangu wote kiujumla wataona jinsi ambavyo nadhalilika mtoto wao. Ehe, kwa hiyo ina maana wakiona vile, kwanza hata familia yangu yenyewe, hata familia yangu lazima itakaa chini, huyu mwanetu kapatwa na nini, mtoto wetu kapatwa na shida gani mpaka kafikia hatua hii, kwa nini? Yani kwanza hata kutembea mtaani huwezi ukasema hebu nitoke, yani hata kwenda dukani unaona aibu kwamba mimi tayari mwili wangu ushadhalilika, yani dunia nzima kiufupi ishaniona, itakuwaje na nitatoaje hii aibu? Unajua unaweza ukakimbia hata yani sehemu ambayo unakaa unaweza ukaikimbia pia ni kwa muda, ili ukakae chini huko uliko utafakari kwa muda mwingine kwamba nitarudi vipi sasa nyumbani kwetu, maana pale ni nyumbani kwetu, nitakimbia mpaka lini? Kwa hiyo ndo inakutia unabidi tu ndio ishatokea, hakuna namna, inabidi nikubaliane na hali, japo naumia, lakini sasa haina jinsi, tayari nishadhalilika.
Sawa, nilinyamaza nikuache kwa sababu ni sehemu ya elimu kubwa sana ambayo unaitoa na ni watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wanakumbana na hiki ambacho kilikukuta. Nirudi kwenye uhalisia, video chafu imeenda sana. Watu wameipokea yote inayokuletea mtaani, watu wanavyokuchukulia kama yule ndo tayari bwana, video yake ya mambo fulani ishavuja, haikuletei shida namna hiyo?
Kwanza mtu unapomuelezea tu kwamba hivi, anaweza labda akakuuliza wewe ni msanii, tunakuona umecheza movie gani na movie gani, unaweza kumwambia bwana nimecheza video chafu. Video chafu? Kwa hiyo yani wewe umekubali kabisa kwenda kucheza hizo video. Basi ndo unakuwa unamuelewesha namwambia jamani, so video hivyo, yani sio kama hivyo unavyofikiria wewe, ila tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Ehe, kwa hiyo sio kwamba nimecheza video hizo kama Mange Kimambi ambazo anaziachilia mtandaoni. Hapana, haziko hivyo. Kwa hiyo ndo mtu anasema, namwambia weka bando, andika Turuki Media au andika video chafu, utakuta hapo, utaangalia na utajifunza vitu vingi sana katika hiyo video ambavyo vinatokea katika jamii yetu.
Okay. Safi sana. Tumalize na hili. Wewe ni binti na ni mwanamke. Moja kati ya changamoto kubwa sana. Of course umesema ndo tunachipukia, ndo tunaanza kwenye sanaa. Lakini changamoto kubwa ambayo wanakumbana na mabinti wengi sana kwenye sanaa ni rushwa ya ngono. Ushawahi kukutana nayo?
Yeah, nishakutana nayo. Lakini
uliepuka vipi? Au ndo uliangukia huko?
Hapana, sijaangukia huko.
Au baby daddy alikuwa direct?
Hapana, so director, ila hivyo vitu ni vipo. Lakini Turuki Media hayuko hivyo. Ni mtu ambaye anajali wasanii wake, ni mtu ambaye anajali vipaji vya watu, ni mtu ambaye yani haeki hayo mambo mbele kwamba lazima niwe na Zai ndo awe msanii wangu. Hapana, hayuko hivyo.
Nasemaga hayo lakini baadaye mnaanza nilivyokuwa pale bwana ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Tuongee tu ukweli hapa. Haya, sawa, Turuki Media haipo hivyo. Ukikutana na jambo kama hilo, njia gani unazitumika kuepuka? Tumuokoe kijana ambaye ni binti kama wewe amekutana na changamoto kama hiyo, kwa kumalizia kabisa.
Mimi hiyo nini tufanye? Kikubwa, kama unaipenda sanaa, kama unaipenda kweli sanaa, umekutana na mtu ambaye labda kakulaghai kingono kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya sanaa yako, mimi ninachoona epukana naye huyo mtu, kwa sababu sanaa, wapo watu wengi ambao wanainua vipaji vya watu, ambao wananyanyua watu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sio lazima utoe rushwa ya ngono kwa ajili ya kazi yako. Hapana, hiyo sio sahihi. Epukana navyo, kataa, au mwambie bwana, mimi sijaja hapa kwa ajili ya mapenzi, nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo naomba ujali kazi yangu.
Kama na mimi nilivyojali kazi yako kutoka huko mpaka kufika hapa. Hayo mambo ya mapenzi naomba yasiwepo. Na hivyo ni vitu ambavyo vinatufelisha sana. Kwa sababu mtu labda unaweza umemwamini, unaweza ukamfuata, bwana mimi nafanya sanaa hii na hii na hii na hii. Anakuambia sawa, hamna shida, kwa sababu na mimi ni msanii nafanya sanaa. Ipo siku nitakuita, naomba namba zako za simu. Baada ya hapo anakucheki, anakutongoza, bwana mimi sijui nini. Kwa hiyo yani hicho ni kitu ambacho huwa sikipendi sana. Yaani ni kitu ambacho sikipendi kwa kweli. Yani ni kitu ambacho nakikataa sana. Naomba mtujali jamani, mjali sanaa yetu. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mtu ana kipaji chake anaogopa kuja kufanya kazi, anajua anasema nikienda kule hamna chochote kitakachoendelea zaidi tu nitafanya tu mapenzi, nitafanya rushwa za ngono. Hapana jamani, haiko hivyo. Na hawako hivyo wote. Wapo ambao wanajali kazi za watu, wapo ambao wanathamini utu wa mtu ambaye kama Turuki Media. Namkubali sana. Yani ni mtu ambaye nimemwona yuko tofauti sana. Anatujali wasanii wake tunapoingia location, anatusimamia wote, hataki tuende tofauti. Hata kama umegombana na msanii mwenzako, inabidi msameheane, maisha mengine yaendelee, kwa sababu tunaishi kama familia. Na yeye mwenyewe anapenda kutuambia hivyo kwamba sisi ni familia. Yeah.
Sawa sana. Ulikuwa ni wakati mzuri sana na Dazai. Mimi nikwambie tu hakuna sanaa sio rahisi, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani. Na jambo lolote ambalo lina ugumu haimaanishi haliwezekani. Kwa kaza, endelea kupambana. Kama huu ni mwanzo basi umeanza vema sana. Mwenyezi Mungu akujalie ufikie malengo unayoyatarajia. Naamini uko maeneo sahihi kama unavyosema Turuki Media ni eneo sahihi. Keep it up, endelea kufanya kazi kwa juhudi sana. Labda kama kuna yeyote anatamani kushauri kufanya kazi na wewe, unapatikana vipi labda kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii
Au ndo Turuki Media unapatikana?
Turuki Media, ukimpata Turuki Media ina maana umenipata mimi. Kwa hiyo ukishaenda kwa Turuki kila kitu kitawezekana. Yeye atanicheki kama msanii wake, atanipa maelekezo na kazi zitaendelea. Na kama ilivyo mimi ni msanii chipukizi. Na makosa yapo, siwezi kusema mimi ni mkamilifu. Kwa hiyo ninapokosea hata kwenye kazi, labda mashabiki wameona nimeenda kuna kitu ambacho nimeenda ndivyo sivyo. Comment zinahitajika, bwana Sabrina hapo umezingua hivyo. Yani hivyo ni vitu ambavyo vitanijenga mimi kwamba kumbe hapa nilitakiwa nifanye hivi na nimefanya hivi. Kwa hiyo inabidi watu yani wasiogope kwamba sijui nini, hapana. Nimekosea, inabidi unikosoe matatizo yangu, inabidi useme bwana hapo umezingua. Ina maana hata Turuki Media akiona ile comment lazima akae chini na mimi kama msanii wake ili anielekeze vyema zaidi, niende njia sahihi, nisiharibu, yani nisije nikaharibu nikajiona kwamba basi sasa hivi nimekuwa hivi. Hapana.
Nadhani ombi lake kubwa utakuwa umelisikia na umeelewa ni kitu gani anakiomba zaidi kutoka kwako, support, lakini pia kumuunga mkono. Hii ni Hatua TV na ulikuwa wakati mwema kama nilivyokuambia. Kajaribu kuipitia kama bado hujaiona video chafu, nadhani inaweza ukaelewa ni kitu gani anakizungumzia dada yetu Zai hapa. Mpaka muda na wakati mwingine tena, endelea kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa bado, unaweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele, twende sambamba kabisa.